Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kugundua kwamba kama Mungu yeye ndo anapigana na wewe. Kuna vita unaweza uingie nayo kwenye maisha lakini haujui inatoka wapi. Unaweza uhisi kama shetani au adui au mchawi au mtu wa giza ndo anapambana ili akuangushe, lakini kumbe inawezekana ni Mungu mwenyewe anataka akuangushe kwa sababu kuna vitu unafanya ila wewe wenda hujui au unajua ila unapuuza. Kwa si kila vita tunayokutana nayo kwenye maisha kwamba inatoka kwa shetani. Kuna baadhi ya vita inawezekana ni Mungu mwenyewe anaiandaa ili atuangushe na kutuondoa kwenye kile ambacho kinakuwa hakimpendezi. Kusoma kitabu cha Zaburi 147:5-6, anakuambia hivi kwamba Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Huwategemeza wenye upole na kuwaangusha chini wenye jeuri. Kwa hiyo lazima kwenye maisha yako jiulize, je, ni mtu ambaye ni mpole? Upole tunaozungumzia kwenye maandiko sio ule upole wa kuwa mkimya kwamba hauwezi ukaongea, hapana. Upole kwenye kipengele cha maandiko matakatifu ni ile moyo wa kutokimbilia kutenda maovu, kutokimbilia kuwa na jeuri, kutokuwa mgomvi, kutokuwa mtu wa lawama, kutokuwa mtu msingiziaji. Ina maana unakuwa na moyo safi ambao hauhukumu wanadamu. Nikiwa na maana gani? Kuna wakati kwenye maisha unapata mashambulizi makubwa. Kwa hiyo upole utajulikanaje kwamba wewe ni mpole? Ina maana uko tayari kutumia hekima ya Mungu muda mwingine ya kuwa tayari kutoruhusu kugombana hata ingebidi kugombana, kutoruhusu kushtakiana na mtu hata kama ingebidi ushtaki mtu, kutoruhusu kujibizana na mtu au kumlaani mtu hata kama uliona mazingira yanaruhusu hicho kitu. Kwa Mungu anachokihitaji na anachopambana nacho ni watu wenye jeuri. Ni kweli kuna maisha yawezekana imefikia ile hatua unajiona kwamba mimi na uwezo kufanya chochote muda wote saa yote, ila kwa sababu ya cheo, ya kazi, ya maisha unayoyaishi. Unachotakiwa wewe ni kuanza kuondoa jeuri. Jeuri haitokupa chochote, itakuangamiza. Na ukiona una kiburi, ina maana unatoka kwenye level ya kusaidiwa na Mungu, unaingia kwenye level ya kupambanwa na Mungu. Shetani alileta jeuri, alileta kiburi, akapigwa, akatupwa. Na wewe jichunguze, kama una roho ya kiburi, una roho ya jeuri, ina maana Mungu mwenyewe ndo atakaye kuangamiza. Unachotakiwa, anza kujirekebisha kuanzia leo ili maisha yako yawe ya thamani. Maombi yangu kwa Mungu, Mungu akuondolee roho ya jeuri, akupe moyo wa upendo na upole. Lakini pia akuondolee moyo wa jiwe na akupe moyo wa nyama. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.